Ina shida. Tukifanya masiara leo tarehe 10 timu haiwezi kurudi hapa kwa sababu bakuli lipo. Mpaka akubali wanaohusiana kwenye WhatsApp wachange, na wakichanga haizidi 100,000 au 200,000.
Habari ya msingi ya hii leo ni kuuzwa kwa timu ya Njombe Mji. Timu ya Njombe Mji mpaka hivi sasa ni timu ya wanachama ambao wapo takribani 70 au 58 hivi ambao wapo kwenye wanaomiliki timu, lakini kutokana na ubora tunaohitaji au mahitaji au malengo ya timu bado hatujafika, na gharama za timu ni kubwa ambazo zinatakiwa ziendelee. Timu inahitaji ili tufanye vizuri zaidi. Sasa kama uongozi na kushirikiana pamoja na wanachama tumeamua kwa pamoja kwamba timu sasa inabidi iuzwe, ipate mwekezaji ambaye atashare pamoja na wanachama. Hata miliki yeye peke yake, umiliki huo utakuwa ni pamoja na wanachama. Masharti ni kama matatu au manne ambayo yanahitajika ayafate huyo ambaye atakuwa amefika bei. Bei kwanza, bei ni shilingi milioni 300 ambayo tumeanzia, lakini mapatano yapo. Kama atahitaji kushuka, tutashuka naye tuone wapi atafika. Baada ya tutashirikisha wanachama then tutampa timu, lakini kama pia atakuwa na kiwango kikubwa zaidi kupita hapo pia tutampa, lakini kubwa zaidi tunasema sasa timu iko sokoni na tunatoa siku 7 kuanzia hivi sasa ninavyoongea tunatoa siku 7. Baada ya hapo atakayekuwa amefika bei ya juu kuliko mwingine timu itakuwa imeuzwa. Na masharti ambayo atatakiwa yafate, cha kwanza hatatakiwa kuitoa timu nje ya mkoa wa Njombe. Ataruhusiwa kuipeleka nje ya wilaya ya Njombe, ikimaanisha labda ikaipeleka Makete au Wanging'ombe au Ludewa au ikawa hapa hapa Njombe, hiyo haitazuiliwa. Lakini pia wana jina la Njombe mji Njombe halitatakiwa litolewe katika hiyo nani, katika usajili, endapo kama atahitaji abadilishe jina. Tofauti na hapo ataanza na Njombe afu then atafata jina linalofuatia ambalo yeye atapendekeza liwe. Lakini hiyo ndio sehemu kubwa ambayo tunahitaji mwekezaji masharti ya msingi ayafuate, ambayo hayo hayatatakiwa lazima yawepo kwenye mkataba.
Kwa uamuzi huu nani umekaa?
Haya ni maamuzi ya wanachama ambayo tumekaa mikutano zaidi ya mitatu kujadili na tumeshirikisha hata maafisa michezo, uongozi wa mkoa. Haya yote tunayoongea mpaka hivi sasa wanajua kwamba timu hii ipo kwenye mchakato wa kuuzwa, lakini bei ya kuanzia ni milioni 300. Kwa hiyo tu ni maamuzi ya wanachama, si maamuzi ya viongozi peke yao, maamuzi ya wanachama kwa pamoja, na ndio wamiliki wa timu. Udhaifu mkubwa, sehemu kubwa hii timu inaendesha kwa michango ya bakuli. Tunapita mlango hadi mlango kwenye maduka na wadau na taasisi mbalimbali, na kwa sehemu kubwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa akishirikiana na rasi wa mkoa ndio waliokuwa wakisaidia hii timu na pamoja na mkuu wa wilaya ya Njombe. Wote kwa pamoja na taasisi mbalimbali wamekuwa wakisaidia, lakini bajeti kwa ujumla hii timu ni zaidi ya milioni 140 kwa msimu mmoja. Ukichukulia 2019 2020 ninahitaji milioni 130 na laki sita, kitu ambacho kwetu sisi ni kigumu. Tumepambana kama uongozi mpaka hivi sasa tumebakiza michezo minne ambayo inahitaji si chini ya milioni 30 na ili tuweze kumaliza stahiki za wachezaji kwa maana ya usajili. Wanaidai zaidi ya milioni 36 mpaka hivi sasa tunavyoongea, lakini kuna michezo minne iliyosalia ukiwepo wa Majimaji na Njombe Mji, ambayo Njombe Mji inatakiwa iende kule Songea, lakini ukiwepo wa Njombe Mji na Mlale, Njombe Mji inatakiwa iende pia Songea, ambao mchezo tu wa Njombe Mji na Majimaji unahitaji milioni 6. Mchezo wa Njombe Mji na Mlale pia na mchezo ya miwili ya Songea inahitaji milioni 6 na michezo miwili hapa nyumbani inahitaji milioni 4.
Lakini bado benchi la ufundi linadai milioni 17. Bado gharama za kambi pale bado tunadaiwa zaidi ya milioni 4 tunadaiwa pale. Lakini usajili wa wachezaji tunadaiwa milioni 36, vitu ambavyo bado tunaona kwamba wachezaji wakisema waondoke bila kulipwa vizuri stahiki zao, na maana msimu wa 2020-2021 tayari hautakuwa mzuri, kwa sababu tayari tutakuwa tuna historia ya kuwadhulumu wale ambao wanatufanyia kazi, kwa maana kwamba wachezaji wenyewe. Mwenendo kwenye ligi mpaka hivi sasa tumecheza michezo 18 na mpaka hivi sasa tupo nafasi ya 6 na tuna pointi 26 na tumebakiza michezo 4. Mwenendo sio mbaya, tumefanya vizuri kwa kweli, tunasema kutokana na hali halisi ya timu yenyewe tumefanya vizuri sana.
Moja kati ya masharti ambayo mmeyaweka kwa mwekezaji ni pale tu atakapoichukua timu haruhusiwi kuitoa nje ya mkoa. Shida ni nini?
Haruhusiwi kwa sababu lengo kubwa ya kuianzisha wanachama hii timu ilikuwa ni kwa ajili ya burudani na kuboresha vipaji vya Watanzania, kwa maana wale watoto ambao wanajua kucheza mpira, lakini na kupata wananjombe wapate burudani katika mkoa wao wa Njombe. Kwa hiyo mwekezaji yoyote hata awe anatoka nje ya mkoa hatuna tatizo naye, lakini timu hatutaruhusu kuitoa nje ya mkoa wa Njombe, lakini nje ya wilaya inaruhusiwa, lakini siwe nje ya mkoa wa Njombe. Lakini pia hata kubadilisha jina lazima lianze na Njombe. Kama utaandika Njombe Mhefu sawa, Njombe labda Agustino sawa, Njombe nani sawa, haina tatizo, ila tu tunachotaka sisi wanachama pia wawe na sehemu ya umiliki. Asilimia sisi tunachotaka kuwapa burudani wana Njombe, asilimia hata kama zitazidi kwa mwekezaji, sisi hatutakuwa na tatizo, lakini pale atakapoona ameichukua timu ameonyesha labda kukwama, atashirikiana na wanachama ambao ndio wamiliki wa sasa wa hii klabu yetu ya Njombe Mji. Ataona kama ameshindwa atawarudishia, basi zeni wataona wao sasa wahangaike nayo tena vipi kuhakikisha inasonga mbele. Lakini lengo kubwa tunataka next time timu iwe na pawepo hapa Njombe na timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kauli yetu sisi kwanza tunaomba mnunuzi ajitokeze ndani ya siku 7. Atakayekuwa ametokea amezidi wengine ndani ya hizo siku 7, sisi tutampa fursa ya kumiliki timu. Kwa hiyo kianzio ni milioni 300, lakini tunaomba sana wawekezaji au mnunuzi yoyote basi aje anunue, na sisi hatuna masharti. Sehemu kubwa tunachotaka masharti yetu makubwa, timu iwepo hapa Njombe, kwa maana mkoa wa Njombe, lakini pia usajili wa klabu lazima uanze na jina la Njombe. Hivyo ndio, lakini pia wanahisa wanachama lazima wawe na umiliki kwenye hiyo klabu, kwenye hii klabu yetu, na mpaka hivi sasa kwenye msimamo, na awe ana malengo ya mazuri ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye michezo iliyobakia, lakini hata pia msimu unaokuja kwa maana 2020-21.
So yote mawili yanaweza katokea, kwa sababu unapokuwa unaleta mdhamini anayeinua hiyo timu, anaweza kaa anunua timu naye kumbe bado ni mpigaji, na anaweza kanunua timu kumbe na malengo mazuri. So inaweza ikatokea yote mawili kwamba inaweza ikapanda au ikashuka, lakini tunarudi tena, je, huyo mtu ana nia gani na hiyo timu anayotaka kuinunua? Umeona? Na kama ana nia njema, basi uongozi ukae umpatie, lakini wamwangalie kwa undani zaidi, maana mwingine anaweza akaja kwa nia njema, kumbe ndio vile tena kuja kuididimiza kabisa.
Kama vile kwa ndio hivyo shida ni hata chakula yenyewe kama chakula shida, usafiri shida, kila kitu shida. Kwa hiyo kama mwekezaji kupatikana jambo zuri.
Maoni yangu mimi ni kuona mwekezaji anapatikana. Naona ni kitu kizuri kwa sababu timu inapokuwa na mwekezaji mambo yanakuwa yako sawa, kwa sababu timu ambayo inakuwa inasimama yenyewe peke yake mafanikio yanakuwa sio makubwa sana kutokana na timu, ulipaji na vitu vingine, jinsi uendeshaji wa timu. Hivyo mimi naona ni kitu ambacho kinakuwa kiko vizuri kwenye timu kupata investor.
Mimi nayafurahia kwanza, ninayakubali kwa sababu timu mfumo wa bakuli unataka kufa. Ukichukua mfano Yanga alikuwa na mfumo wa M-Pesa ule kutuma shilingi 1000. Lakini kwa Njombe mgumu, sio sawa na ule kwa Yanga. Ila kuna watu wachache ambao wanatumia mtandao yao ya Njombe mji kuisaidia timu. Hatuwalaumu. Tunalaumu kwa mapingamizi zao walizokuwa nazo. Hizi ndio tunatoa lawama. Kwa mapingamizi hatakiwi mwingine aingie Kwenye kusaidia timu kuwazidi wao. Kama mimi mwanachama nazungumza hivi. La pili, nalifurahia kupata mwekezaji wa klabu ya Njombe Mji. Kuna kauli inatumika kuuza, lakini sio kweli. Timu ina shida. Tukifanya masiara leo tarehe 10 timu haiwezi kurudi hapa kwa sababu bakuli lipo. Mpaka akubali wanaohusiana kwenye WhatsApp wachange, na wakichanga haizidi 100,000 au 200,000. Tunamshukuru Yono, tunamshukuru Lingalangala, ndio wenye kauli nzuri ya kutoaji wa fedha nzuri na Mpete. Hawa watu watatu kidogo tunawashukuru.